TV. Sisi ni sisi.
Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Moz Public, ambapo tumeweza kufunga safari yetu na kuja katika kijiji cha Q ya kwanza baada ya tu ya kupata taarifa ya kuzaliwa kwa mtoto mzuri mwenye sifa za kama malaika. Hapa tuko na mama mdogo wa aliyezaliwa ambaye labda tutake kufahamu jina lake, lakini pia tujue anajisikiaje baada ya taarifa za uzazi hizo kumjia. Mama, habari za leo? Mnaendeleaje na familia?
Tunashukuru Mungu.
Nadhani una furaha isiyokuwa na kifani baada ya kupata mjukuu.
Yaani sijui nisemaje, nashindwa kusema.
Okay, sawa. Labda watu watake kukufahamu unaitwa nani na wapi unapatikana?
Kwa jina naitwa Amina, naishi RA.
Unaishi RA. Okay, sawa. Mtoto au ambaye amezaliwa anaitwa jina gani?
Anaitwa Furaha.
Kwako ni nani?
Kwangu ni mjukuu.
Baada ya kupewa taarifa za kuzaliwa kwa mtoto huyo, ulipokeaje taarifa hiyo na nini haswa ambacho hadi mpaka sasa kipo kwenye kichwa chako?
Yaani nilipopata taarifa nimezaliwa, yaani sijui niseme nini. Cha kwanza nishukuru Mungu.
Okay.
Cha pili nina furaha ambayo haina mpaka kwa kupata mjukuu.
Okay. Na labda ni mtoto, ni mjukuu wako wangapi?
Kwa imani ni mtoto wake wa kwanza.
Okay, sawa.
Mtoto wangu wa kiume ni ndio mtoto wake wa kwanza, ni mjukuu wangu wa kwanza kwa imani.
Kwa Imani. Lakini kwa dada zake wengine na wajukuu wengine.
Ndio.
Okay, sawa. Imani, hadi mpaka sasa wewe nani alikupa taarifa ya huo uzazi?
Kupata taarifa za uzazi kwanza kwa baba mtoto, baadaye kwa mama mtoto.
Imani na mkewe ni watu ambao wanaonesha kupendana sana kiasi kwamba wamepewa faraja ya kupatwa na kiumbe kipya leo hii. Ni kipi hasa ambacho unachoweza kuwaambia Imani pamoja na mke wake katika kumlea mtoto lakini pia kumkuza mtoto huyo?
Cha kwanza ambacho naweza kuambia ni kwamba cha kwanza wawe na upendo. Kwa sababu akiwa na upendo atajua jinsi ya kulea mtoto katika mafunzo mazuri na malezi mazuri, malezi bora kwa mtoto.
Na ni aina gani ya mafunzo ambayo ulitegemea au unatamani waweze kumpa mtoto ili awe na makuzi mazuri?
Aina ya mafunzo ambayo nategemea wampe, cha kwanza wajue kwanza kusali, wamuingize kwenye imani ya dini. Baadaye wafuate ile misingi na utaratibu mzuri wa sisi kama Wabena, tuna mila zetu.
Mtoto huyo alizaliwa, hajazaliwa katika mazingira ya hapa kambini Nyarugusu. Kwa nini mliamua kufanya kitu kama hichi hali ya kuwa mtoto huyo hajazaliwa katika haya maeneo yetu?
Tuliamua kufanya sherehe, kusherehekea pamoja na wenzetu, kuonyesha furaha tulionayo moyoni kwamba tumepata mtoto mwingine, tumeongezeka, nimepata mjukuu mwingine. Nikaamua kushirikisha ndugu jamaa na marafiki waone furaha nilionayo.
Watoto wengi baada ya kuzaliwa wanakuwa wanazuzuka, kwa maana ya wanashindwa kuwa na maadili, lakini pia wanashindwa kuheshimu taratibu za mila. Unadhani hii inatokana na kwamba wazazi wao wanashindwa kuwapa malezi bora?
Siwezi kusema wazazi washindwa kuwapa malezi bora, ila na utamaduni unachangia, utandawazi tulionao sasa hivi. Lakini hata hivyo inabidi sisi wazazi kama wazazi bado tujitahidi tu, tusikate tamaa. Hata kama atazuzuka, lakini wewe kwanza umeshamfundisha.
Unafanyaje kwa mtoto ambaye tayari hali yake imejielekeza sana katika matumizi ya chembe zinazoathiri, mfano pombe, lakini pia bangi na mengine kama hayo?
Ninachotaka kumwambia kwamba ni athari kwanza kwa afya yake, na pia nyewe kama vyombo vya habari mjaribu kuwa mnawaelimisha zaidi na kuonyesha madhara yaliyoko katika utumiaji wa bangi, madawa ya kulevya, pombe na sigara.
Sawa. Watu wote wamekusanyika hapa tayari, na ni kitu gani ambacho unategemea watu wataweza kukifaidi pale tu wanapowasili katika haya maeneo?
Tumeandaa vingi. Kuna chakula, kuna vinywaji, pia na mziki kuseribuka.
Na vipi kuhusiana na vileo, mfano kama vile pombe?
Sherehe yetu si hatujaandaa pombe.
Kwa nini hamjaandaa pombe aliyakuwa tunaambiwa pombe inayofanya sherehe iwe na vibe?
Ndio, sisi ni watu ambao tunashika dini.
Nashika dini.
Ndio, kwa hiyo pombe mara nyingi huwa hatumia hapa kwetu. Kwenye sherehe zetu nyingi hatumiagi pombe.
Mnasali dini gani?
Kadafi.
Okay, sawa. Kwa hiyo wale wanaotumia pombe nyie kama nyie ni muhimu kuwatenga kwa sababu hawaendani na nyie.
Hapana, kama unatumia pombe Unaweza kutumia pombe nje, lakini ufika hapa kwetu tutakupa kile ambacho sisi tumeandaa ndio utakitumia. Kwa wote wanakaribishwa.
Tumezoea kwenda katika ploti za Kikristo ambako utakuta wanakupa Biblia badala ya chakula, kwa maana ya kwamba Biblia ni neno na neno ile ndo chakula pia. Hili nalo mnalizungumziaje katika hii sherehe yenu? Je, hamjaandaa Biblia za kutosha ili kwamba watu waweze kufaidi?
Sasa tuna Biblia, sisi tumeandaa tu vilinda vya wali kwa wote, kila mtu atakayekaribia. Chakula kipo cha kutosha tu, wote wakaribie.
Kwa namna moja Imani anakusikia, lakini pia pamoja na mke wake anakusikia. Labda anategemea kupata neno moja la baraka kutoka kwako mzazi.
Nawatakia kila laheri katika familia yao pamoja na mtoto wao. Mungu awasaidie na wazidi kupata watoto zaidi ya.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Watoto watatu. Na kwa nini unampenda mmoja alafu wengine ukawabeza?
Hamna mzazi anachukia mtoto.
Tumezoea sana wazazi pindi tu anapopata ujauzito, mtoto walioko hai anakuwa hana thamani kuliko ujauzito alionao tumboni. Hali hii unadhani kwamba huwa inatokana na nini mara nyingi?
Hapana, hakuna mtu anachukia mtoto, ila zile inakuwa changamoto kwa mama mjamzito anazokutana nazo. Mara nyingi unakutana na visirani, ana uvivu, ana hasira. Sasa ile hali ile ndio ile watu wanaona kama vile anamtenga mtoto, lakini waga amtengi mtoto wake.
Ndugu msikilizaji, nadhani unaendelea kusikia mziki kwa mbali, ambapo tupo katika eneo kabisa la linalofanyika sherehe ya mtoto aliyezaliwa. Mtoto wetu anaitwa nani?
Furaha.
Furaha, mtoto wa Imani na Eto ambao wameweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Endelea kuwa pamoja nasi kujua taratibu, lakini pia kujua namna mambo yanavyokwenda mubashara. Nikualike tu endelee kuwa pamoja nasi. Tuko na Mama Imani hapa ambaye anajaribu kutuonyesha ni namna gani ana furaha baada ya kuweza kupata mjukuu huyo kutoka kwa mwanae wa kiume. Na labda una jambo lolote ambalo unaweza kukashauri wazazi wenzio, lakini pia watoto wengine ambao wanajikita katika ndoa.
Kitu ambacho naweza kuwashauri ni kwamba ndoa sio majaribio. Kwa hiyo anapokuwa na ndoa, mwanaume heshimu mwanamke na mwanamke heshimu mwanaume, na wawe na upendo katika ndoa zao, kwa sababu bila upendo hawataweza kujenga.
Kuna vijana wale ambao wanajikita sana katika kupana mimba alafu wanakimbia kwa madai kwamba hawahusiki na hizo mimba. Unawezaje kuwaambia hawa neno gani ambalo unaona ni la busara la kuwaambia?
Neno ambalo naweza kuambia ni kwamba sio vizuri, kwa sababu je, yeye babake au mama yake angemkana angekuwaje mpaka sasa hivi? Lakini kwa sababu alikubali wakamlea, na ndio maana na yeye amekuwa. Kwa hiyo na yeye asiwe na hiyo tabia ya kupana mimba na kukataa.
Kwa hiyo kwako wewe ndoa ni kitu chema sana.
Sana sana tena aliyeko kwenye ndoa, kila aliyeko kwenye ndoa Mungu ambariki.
Ni kitu gani ambacho unatamani kukifanya ili watu waone kweli una furaha na unafurahia kuwa na mjukuu leo?
Yaani vitu vile kucheza.
Hebu cheza basi. Okay, sawa. Jamani, huyo ni Mama Imani anajaribu kuonyesha ni namna gani alivyo na furaha na anavyoendelea kushangilia ndani ya moyo lakini pia hadi nje kabisa. Hii ni Moz Public, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment and share. Kumbuka tupo kila wakati na tunafanya katika pande zote. Jisikie huru sana. Karibu sana.
Moz Public TV, sisi ni sisi.